Tathmini ya ripoti ya kikao cha tatu cha mapitio ya hali ya haki za binadamu UPR kwa taifa letu la Tanzania mwaka 2021. Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu kwa kushirikiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na shirika la kimataifa la Save the Children, wote kwa pamoja kwa niaba ya asasi za kiraia za utetezi wa haki za binadamu zaidi ya 200 ambazo zimeshiriki mchakato huu, tunapenda kuleta kwenu tathmini yetu fupi ya mapendekezo ambayo Tanzania ilipokea tarehe 5 Novemba mwaka 2021 na kukubali baadhi ya mapendekezo. UPR ni mchakato unaoendeshwa na serikali ya Umoja wa Mataifa kuhakiki hali ya haki za binadamu kwa nchi zote ambazo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa. Lengo kuu la utaratibu huu ni kupitia na kuboresha hali ya haki za binadamu katika nchi ambazo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa, manake UN au baraza lile la haki za binadamu ambalo linapitia haki za binadamu. Kwa hiyo mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu kwa kushirikiana na LHRC pamoja na Save the Children, kwanza kabisa kwa niaba ya wenzetu wote tunapenda kuipongeza serikali yetu kwa kushiriki mchakato huu toka ulipoanza mwaka 2011 kwa ukamilifu na kwa kushirikisha asasi za kiraia kwa undani kabisa. Tuseme mashirikiano yetu yamekuwa ni makubwa sana, na ripoti hizi zimekuwa zikiwasilishwa kwa wakati, kwa tarehe ambazo zinakuwa zimetajwa. Kwa mfano, tunapenda kuwapa katika mapitio ya kwanza ya mwaka 2011, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipokea mapendekezo 153 ambapo jumla ya mapendekezo 107 sawa na asilimia 70 Tanzania ilikubali kuyafanyia kazi. Mapendekezo 33 sawa na asilimia 21.5 yalikubaliwa kwa sehemu, partial acceptance, na manne yalikataliwa kabisa. Lakini katika mapitio ya pili ya mwaka 2016 Tanzania ilipokea mapendekezo mengi zaidi kutoka 153 hadi 227 ambapo 133 sawa na asilimia 58 yalikubaliwa na 99 sawa na asilimia 43 yalikataliwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa imekuwa ikishiriki katika mchakato huu wa mapitio hali ya haki za binadamu kwa miaka yote tajwa, na mwaka huu katika mapitio ya tatu Tanzania ilishiriki tarehe 5 Novemba 2021 katika mkutano wa 39 ambapo serikali ya Tanzania ilipokea mapendekezo 252 ambapo ni ongezeko la zaidi ya mapendekezo 20 ya mwaka 2016. Tanzania ikiwakilishwa na waziri wetu wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi ilipokea jumla ya hayo mapendekezo 252, na kati ya hayo 252 Tanzania imekubali mapendekezo 108 kwa sasa sawa na asilimia 43, na mapendekezo 12 sawa na asilimia 4.8 yanazingatiwa, yako katika hali ya kufikiriwa kukubalika, na mapendekezo mengine 132 sawa na asilimia 52 hayakukubaliwa hadi sasa. Asilimia ya mapendekezo kukubaliwa imepungua kama tulivyokwisha sema hapo awali kutoka asilimia 70 mwaka 2011 hadi asilimia 43 mwaka huu. Kwa hiyo ni observation yetu au tunaweza tukasema ni tathmini yetu kwa haraka haraka kwamba mapendekezo kwa mwaka huu, pamoja kwamba mapendekezo tuliyopokea ni mengi yaliyokubaliwa hadi sasa, kabla tujaenda kwenye ripoti ya mwisho, yameshuka kwa asilimia hizo zote. Idadi kubwa ya mapendekezo yaliyokubaliwa kwa hayo 108 katika taarifa hii, tathmini hii, sawa na 43 yanahusu haki za wanawake, watoto, haki za kijamii, katika uboreshaji wa huduma za kijamii ikiwemo afya, elimu jumuishi, haki za watu wenye ulemavu hususan watu wenye ualbino na haki ya maendeleo katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya kitaifa na kikanda. Kwa hiyo tumeangalia katika hayo 108, asilimia 43 yamekwenda katika hayo makundi tajwa. Idadi kubwa ya mapendekezo ambayo hayakukubaliwa, waandishi wa habari naomba mzingatie hapo. Mapendekezo ambayo hayakukubaliwa yale 132 ambayo ni sawa na asilimia 52 yalihusu haki mbalimbali, hasa freedom and liberties, uhuru na haki, haki za kiraia kwa mfano, za kisiasa, haki za kupata dhamana, kutowekwa rumande kinyume na sheria, ufutwaji wa adhabu ya kifo, pamoja na nchi kuridhia mikataba ya kimataifa inayolenga kukomesha vitendo vya utesaji pamoja na ulinzi dhidi ya kupotezwa. Kwa mfano mkataba ule unaokataa masuala ya utesaji, Convention Against Torture, lakini na ule mkataba ambao unaohusiana na watu kupotea, Convention on Against Forced Disappearance kwa ufupi, maana na majina marefu. Hayo ni baadhi tu ya mikataba ambayo kwa asilimia kubwa yalikuwa yamependekezwa, lakini na yenyewe yamekataliwa. Mambo mengine yaliyokataliwa ni pamoja na mabadiliko ya sheria zinazohusu uendeshaji wa asasi za kiraia, NGOs Act ilitajwa mojawapo ya mapendekezo, mtakumbuka. Lakini sheria zingine, kwa mfano sheria ile ya mabadiliko ya sheria ya ndoa na yenyewe pia iliweza kukataliwa. Japo zipo sheria zingine pia, kwa mfano sheria ile ya wa vyombo vya habari, kuna sheria kwa mfano imetajwa ile sheria ya Media Service Act, vyombo vya habari, lakini wametaja sheria kwa mfano ile ya cyber crime ya mitandao na sheria nyingi ambazo zinahusu uhuru wa habari na kujieleza, na zenyewe pia mapendekezo yake hayakukubaliwa. Kwa hiyo baadhi ya mapendekezo ambayo hayakukubaliwa katika mapitio mwaka huu yanagusa zaidi haki za msingi katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano kama tulivyosema, uhuru wa kujieleza, mapendekezo mengi ambayo yanahusu uhuru wa kujieleza na uhuru wa habari mengi yamekataliwa. Haki za kiuchumi, haki za ya kwa mfano za asasi za kiraia, watetezi wa haki za binadamu, haki za kisiasa na uhuru mbalimbali wa Tanzania. Tumeona hayo ndio maeneo ambayo yalikuwa na changamoto kubwa. Sasa imegusa haya maeneo kwa asilimia kubwa. Sasa Tanzania ikiwa ni moja ya nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika, ina wajibu wa kuhakikisha kwamba hali ya haki za binadamu inaimarika na kuzingatiwa, ikiwemo hizo unaweza kusema hizo freedom and liberties, uhuru wa watu mbalimbali kufanya shughuli zao, ni jambo la msingi sana, kwa sababu ndio msingi wa maendeleo yoyote ya taifa lolote lile. Pamoja na maboresho yanayoendelea kufanyika katika nchi yetu, bado kuna changamoto nyingi za kisheria, kimifumo inayoathiri kwa asilimia kubwa haki za binadamu. Hivyo basi, serikali inapaswa kuangalia mapendekezo yaliyotolewa upya, hasa yale yanayogusa haki za msingi. Haya makundi ambayo tumesema, kwa mfano uhuru wa kujieleza, uhuru wa asasi za kiraia, uhuru wa utetezi wa haki za binadamu na masuala ya uhuru wa kisiasa, lakini pia na masuala ya uchaguzi, kwa sababu kuna recommendations zingine zilikuwa nazo zimetoka, mapendekezo yanayohusiana na uchaguzi, ili kuweza kuyaridhia na kuyakubali kwa kuangalia maslahi mapana ya Watanzania na haki za binadamu, tukitambua kwamba ndio msingi wa maendeleo ya taifa lolote. Sasa katika haya mapendekezo yetu, kwa sababu tunafahamu ndugu waandishi wa habari, hii ni taarifa ya awali, ni taarifa ya awali. Kwa hiyo taarifa ya mwisho au mapendekezo yatakuja kutolewa mwisho, ambayo sasa hayataweza kubadilika tena katika siku zijazo. Kwa hiyo sasa hivi tuna nafasi ya kushawishi serikali yetu na wadau wengine kwamba yale mapendekezo ambayo pengine yalikuwa yamewekwa pembeni yanaweza kuingizwa katika idadi ya mapendekezo ambayo yamekubalika. Sasa wito wetu ni kwamba ili kuboresha hali ya haki za binadamu nchini kwa manufaa mapana ya nchi na maendeleo ya watu kwa ujumla, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Save the Children, kwa niaba ya watetezi wengine wote tunapenda kushauri yafuatayo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ifikirie na kuyakubali mapendekezo ambayo hayajakubaliwa, hasa yale yanayogusa maisha ya kila siku ya Tanzania, haki za kiraia, kisiasa, haki za kujieleza, kwa mfano kupata dhamana, masuala ya kukaa rumande kwa muda mrefu, ukizingatia tayari huko ndani tumeanza mchakato wa Kubadili mambo haya maeneo, mfano adhabu ya kifo pamoja na haki za watetezi wa haki za binadamu na asasi za kiraia. Tanzania kuridhia mikataba ya kimataifa inayolenga kukomesha vitendo vya utesaji wa binadamu pamoja na ulinzi dhidi ya kupotezwa, kwa sababu mikataba hii ni ya muhimu sana katika kulinda haki za binadamu. Kuna haki za wakimbizi, haki za watoto kuhusu mabadiliko ya sheria dhidi ya ndoa na mengine mengi. Pendekezo letu la pili, tunaomba serikali iwashirikishe wadau wengine wa haki za binadamu, asasi za kiraia na nchi wanachama zilizotoa mapendekezo pamoja na idara zingine zote za serikali kujadili uwezekano wa kuyaboresha na kulingana kuboresha mapendekezo haya na kuyaongeza kulingana na mazingira halisi ya nchi. Hapa ieleweke wazi, hatutaki kulazimisha mapendekezo ambayo pengine serikali imekuwa ikisema na tunaona kabisa inakwenda kinyume labda na tamaduni na sheria zetu, lakini kwa mapana kabisa tunaamini mapendekezo 132 ambayo kwa sasa bado hayajakubalika, yapo mengi ambayo tukipata nafasi ya kujadiliana, kushauriana kama taifa, yanaweza yakahamia kwenye mapendekezo yale ambayo yaliyokubalika. Tunawashauri nchi wanachama waliotoa mapendekezo. Kwanza kabisa, awali ya yote tunawashukuru kwa mapendekezo yao yote waliotoa 252. Tunawaomba kama kwa sababu bado tuna fursa kabla hatujapata mapendekezo ya mwisho, waweze kuwasiliana na Umoja wa Mataifa kule na serikali, namna gani wanaweza kuboresha mapendekezo yale walioyatoa ili yaweze kukubalika kirahisi, kwa sababu baadhi ya mapendekezo yalikuwa yana mapendekezo mengi ndani yake. Kwa hiyo ili kuepuka mapendekezo mengine kutupwa kwa sababu ya namna ya uwasilishaji wa mapendekezo, tunashauri waboreshe zaidi. La mwisho, watetezi wa haki za binadamu tunawashauri wenzetu walioshiriki na wale ambao hawakushiriki, kwa sababu ripoti ni ya Tanzania wote, wapitie rasimu hii ya ripoti ya kikao cha tatu cha mapitio ya hali ya haki za binadamu UPR na kuandaa hoja zao na kuishauri serikali hasa yale mapendekezo ambayo 132 na yale 12 ambayo yalikataliwa, ili kuweza kuyachambua baadhi ambayo tunadhani yanaweza kukubalika na kuishauri serikali kabla ya kufikia hatua ya mwisho ya kutoa sasa ripoti ya mapendekezo ya mwisho, basi tuone mapendekezo yaliyokubalika yanaongezeka na maradufu ya mwaka 2016 ambayo tuliokuwa nayo. Kwa ufupi, hiyo ndiyo taarifa yetu.
Kwa kupitiwa kwa nchi ambazo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa ambao unafanyika kila baada ya miaka 4 ambao umefanyika tarehe 5 mwezi huu, kuna baadhi ya mapendekezo ambayo yamekataliwa na serikali ambayo kidogo yanatia shaka kuhusu utawala wetu wa sheria na namna gani nzuri ya kuangalia kuheshimu hukumu za mahakama. Kwa mfano, mapendekezo yaliyokataliwa mojawapo ni kuboresha sheria ya ndoa ili kuondoa ndoa za utotoni. Nakumbuka kesi ya Rebecca Guma, mahakama ya rufaa ilishasema kwamba kifungu cha 17 na 13 cha ile sheria kinakiuka katiba na haki ya mtoto wa kike. Kwa hiyo tunaona kwamba mapendekezo mengine yanapingana hata na hukumu za mahakama. Tutakumbuka pia mwaka juzi mahakama ya Afrika ilitoa hukumu kwenye kesi ya Ali Rajabu kuhusu adhabu ya kifo. Pia serikali imesema inapingana na mapendekezo, ina maana pia inapingana na hukumu ya mahakama. Lakini pia tuna hii sheria ya habari ya mwaka 2000, huduma za habari 2016. Tutakumbuka hili shauri la mahakama ya Afrika Mashariki na tukiiwa na watetezi wa haki za binadamu kwenye shauri namba 2 la mwaka 2017. Na mahakama ya Afrika Mashariki ilisema kwamba ile sheria inakiuka misingi ya mkataba wa Afrika Mashariki na lazima irekebishwe. Na serikali ilijaribu kukata rufaa ikashindikana. Kwa hiyo tunapoona baadhi ya mapendekezo yanakataliwa, tungetamani kwanza sheria ya nchi yetu ikumbuke kwamba kuna mambo mengine tukiyakataa yanapeleka ujumbe mbaya kwa jamii ya kimataifa, kwamba haya mambo yameshafika mpaka mahakamani, mahakama imeamua, na mara nyingi serikali imekuwa imesema itatekeleza. Sasa inapoenda kwenye mchakato kama huu na mbele ya hadhira ya kimataifa na watu wote wanaona, unasema hutatekeleza baadhi ya mapendekezo, ina maana pia unapingana na hukumu za mahakama. Kwa hiyo ni rai yangu tu kwa serikali, labda haikushauriwa vizuri au labda hizi hukumu hawana taarifa nazo, wangepitia hizi hukumu wakajua kwamba kuna sehemu ambayo Tanzania inawajibika, kwa sababu kwenye mahakama za kikanda kwa mfano hizi ni mikataba ambayo tumeridhia. Tunasoma kifungu cha 26 cha mkataba wa Vienna inasema nchi inafungwa na mkataba wowote inaoingia wa kimataifa. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani sana serikali yetu ingeheshimu yale maamuzi ya mahakama za kikanda na mahakama ya ndani, mahakama ya rufaa ndio mahakama kubwa kabisa, iangalie baadhi ya mapendekezo yaliyoyakataa ili waweze kuyaridhia na kuyatekeleza kulingana na mahakama. Kwa hiyo mimi nisema tu nichangie kwenye eneo hilo kwa sababu ni eneo ambalo nilikuwa nadhani kwa sababu lina amri za mahakama ningepata uzito kidogo katika nchi kuridhia na kutekeleza mapendekezo hayo. Asante.
Kwa upande wangu ningependa pia kuangalia kwa ukaribu zaidi hasa mapendekezo yanayohusu haki za watoto. Ingawa yote ni sawa. Na tukiangalia haki za watoto ni msingi wa maendeleo na ustawi wa mtoto, na sio tu mtoto, ni ustawi wa taifa zima. Na ustawi wa mtoto leo ni ustawi wa taifa kesho. Kwa hiyo masuala fulani kama hayajaenda vizuri kwa upande wa haki za watoto, nadhani tunajenga taifa ambalo baadaye litaenda kuwa mgogoro kwa wale watakaokuwepo. Kwa hiyo hasa kipengele cha sheria ile ya ndoa ambacho kina kwa mtazamo inaonekana kinanyanyasa haki ya mtoto wa kike ili asiweze kupata nafasi ya kujiendeleza na kupata misingi yake ya baadaye. Tunaomba serikali ikiangalie tena kwa ukaribu zaidi, na tusiangalie tu kwa misingi fulani, lakini tuangalie kwa misingi ambayo maslahi mapana ya mtoto kwanza. Na tukishaangalia maslahi mapana ya mtoto, angalia maslahi mapana ya taifa. Na taifa sio la leo tu, ni la leo na kesho. Kwa hiyo tunaomba wadau wote, tunaomba mataifa yote ambayo yanaweza kusaidia kushauri serikali yetu na serikali yetu tukufu iangalie kwamba hilo swala ni muhimu sana kwa manufaa ya maendeleo na uchumi wa taifa hili. Kwa hiyo tutakuwa na taifa ambalo ni endelevu, ambalo halitaishia katika wakati fulani, lakini litaendelea na itaendelea kuwa na nguvu ya kuwa na effect na labda na influence katika ukanda huu na ukanda wa dunia nzima.